Tukifika kwetu mbele ya hukumu,
Huzuni je rohoni tutajuta.
ikiwa mmoja wa kupotea talia.
Kwa kuweza mtaja Yesu kwangu.
Tukifika kwetu mbele ya hukumu,
Huzuni je rohoni tutajuta.
ikiwa mmoja wa kupotea talia.
Hukuweza mtaja Yesu kwangu, hukumtaja Yesu kwangu, hukunipa mwanga wake. Siku zote ulijua mimi mdhambi, hukuweza mtaja Yesu kwangu. Nitamtaja Yesu kwao, nitamtaja Yesu kwao, ili Bwana ajapo kusiwe kilio. Sikuweza mtaja Yesu kwao. Enezeni Yesu, kwani muda upo, ongoa wote toka dhiki kuu. Mwishowe asiwe atakayesema, wakuweza mtaja Yesu kwangu. Enezeni Yesu, kwani muda upo, ongoa wote toka dhiki kuu. Mwishowe asiwe atakayesema, wakuweza mtaja Yesu kwangu. Hukumtaja Yesu kwangu, hukunipa mwanga wake. Siku zote ulijua mimi mdhambi, hukuweza mtaja Yesu kwangu. Nitamtaja Yesu kwao, nitamtaja Yesu kwao, ili Bwana ajapo kusiwe kilio. Sikuweza mtaja Yesu kwao.
Kwa usemi ongoa wapotevu,
Kwa upendo uwape msalaba.
kila siku utumike kuwaongoa.
Yesu akija kusiwe na kilio.
Kwa usemi ongoa wapotevu,
Kwa upendo uwape msalaba.
Kila siku utumike kuwaongoa.
Yesu akija kusiwe na kilio. Hukumtaja Yesu kwangu, hukunipa mwanga wake. Siku zote ulijua mimi mdhambi, hukuweza mtaja Yesu kwangu.
Kwangu hukunipa mwanga wake. Siku zote ulijua mimi mdhambi, hukuweza mtaja Yesu kwangu. Nitamtaja Yesu kwao, nitamtaja Yesu kwao, ili Bwana ajapo kusiwe kilio. Sikuweza mtaja Yesu kwao.
Tumboni mwa Rebeka mna nini? Yeyeyeye.
Yuwaonekana kuwa mwenye machungu fadhana, tena kachanganyikiwa, kapiga hatua gotini mwake kamuomba Mungu.
Nalo jibu la mashaka yake yeyeyeye.
Hakika akajibiwa tumboni mwake, kabeba mataifa wawili kwa mapenzi ya Bwana.
Lelelelelele.
Tumboni mwa Rebeka mna nini? Yeyeyeye.
Yuwaonekana kuwa mwenye machungu fadhana, tena kachanganyikiwa, kapiga hatua gotini mwake kamuomba Mungu.
Nalo jibu la mashaka yake
Hakika akajibiwa tumboni mwake, kabeba mataifa wawili kwa mapenzi ya Bwana. Toka nitoke, kazaliwa wale wana wawili
wa Isaka.
unyo kwa unyo, kapania kisigino cha ndugu yeye, cha ndugu yeye, cha ndugu Yakobo, kaganda kisiginoni mwa Esau. Ajabu maajabu, tendo lisilo la kawaida, ni mataifa wawili yapiganiayo urithi. Aha, toka nitoke, kazaliwa wale wana wawili
Wa Isaka.
unyo kwa unyo, kapania kisigino cha ndugu yeye, cha ndugu yeye, cha ndugu Yakobo, kaganda kisiginoni mwa Esau. Ajabu maajabu, tendo lisilo la kawaida, ni mataifa wawili yapiganiayo urithi. Wazibamiza ndoto za wenzako, hutaki wainuke kamwe. Maanguko yao furaha kwako, ole wako mwana wa uasi. Chuki, chuki, wivu, uadui hauna nafasi.
Katu nani awezaye kuwasondolea kidole kidole?
Wapakwa mafuta wa Bwana, liandikwalo ndilo huwa kesho yetu, tumwachie Mungu. Kila hatua piga dua, simpe adui nafasi, si tu familia moja, hamna haja ya malumbano, migawanyiko, minong'ono ni kiambaza kwetu. Hatima yetu viganjani mwa Mungu peke yetu hatuwezi, shabaha yetu kuingia mbinguni, ya dunia yasituende kwa pamoja nazo nguvu tung'ang'anie ya mbinguni mbinguni juu. Wazibamiza ndoto za wenzako, hutaki wainuke kamwe. Maanguko yao furaha kwako, Ole wako mwana wa uasi, chuki, chuki, wivu, uadui, hauna nafasi.
Katu nani awezaye kuwasondolea kidole, kidole?
Wapakwa mafuta wa Bwana, liandikwalo ndilo huwa kesho yetu, tumwachie Mungu. Wazibamiza ndoto za wenzako, hutaki wainuke kamwe. Maanguko yao furaha kwako, ole wako mwana wa uasi. Chuki, chuki, wivu, uadui, hauna nafasi.
Katu nani awezaye kuwasondolea kidole, kidole?
Wapakwa mafuta wa Bwana, liandikwalo ndilo huwa kesho yetu, tumwachie Mungu.
Bwana ametuahidi kwamba siku moja atatupeleka mbinguni
ili tukae pamoja naye penye tutapata pumziko. Wenye dhambi tubuni sasa, kama wakati ungalipo, ili tupate uzima wa milele, na Bwana atatuvalisha taji.
Bwana ametuahidi kwamba siku moja atatupeleka mbinguni
ili tukae pamoja naye penye tutapata pumziko. Wenye dhambi tubuni sasa, kama wakati ungalipo, ili tupate uzima wa milele, na Bwana atatuvalisha taji. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote. Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote. Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso.
Nasi tuache maovu yetu turudi kwake Bwana Yesu Kristo.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho kwa maisha yetu yote. Anatuita zizini sote turudi kwake jemedari wetu, ili tupate uzima wa milele, na Bwana atatuvalisha taji.
Nasi tuache maovu yetu turudi kwake Bwana Yesu Kristo.
Yeye ndiye mwanzo na mwisho kwa maisha yetu yote. Anatuita zizini sote turudi kwake jemedari wetu, ili tupate uzima wa milele, na Bwana atatuvalisha taji. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote. Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote.
Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote. Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso. Tutengeneze mienendo yetu, kwamba tuache maovu turudi kwa Bwana. Yeye ndiye jemedari wetu, atatulinda siku zote. Na tupige hatua kwa maombi siku zote, ili tuingie paradiso. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, amani hata kwa wale waliokuwa gizani, maana kwake sisi sote tumepata njia kukaribia Mungu katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, amani hata kwa wale waliokuwa gizani, maana kwake sisi sote tumepata njia kukaribia Mungu katika roho moja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Basi msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu, naenda kuwaandalia makao kule juu mbinguni, ili mahali alipo Baba yetu nasi tuwepo pale. Basi msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu, naenda kuwaandalia makao kule juu mbinguni, ili mahali alipo Baba yetu nasi tuwepo pale. Wala si kwa matendo mtu awa yeyote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tuyatende mema ambayo awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, hata wakati tulipokuwa wafu sababu ya dhambi, alituungisha pamoja naye, yani tumeokolewa kwa neema. Wala si kwa matendo mtu awa yeyote asije akajisifu, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tuyatende mema ambayo awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo, hata wakati tulipokuwa wafu sababu ya dhambi, alituungisha pamoja naye, yani tumeokolewa kwa neema. Basi msikate tamaa kwa sababu ya dhiki zangu, naenda kuwaandalia makao kule juu mbinguni, Alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa timazi, ndipo akasema, nitaweka timazi kati ya watu wangu wa Israeli. Mimi sitawapita tena tena kamwe, mimi sitawapita tena tena kamwe. Bwana alisimama karibu na ukuta uliojengwa kwa timazi, ndipo akasema, nitaweka timazi kati ya watu wangu wa Israeli. Mimi sitawapita tena tena kamwe, mimi sitawapita tena tena kamwe. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Waweza kuwa ukatika sehemu itayotolewa kukiwa na timazi, sababu mjenzi amehakikisha kwamba amekwisha weka timazi. Bwana atawatupa wote wasoti, Bwana atawatupa wote wasoti. Waweza kuwa ukatika sehemu itayotolewa kukiwa na timazi, sababu mjenzi amehakikisha kwamba amekwisha weka timazi. Bwana atawatupa wote wasoti, Bwana atawatupa wote wasoti. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Timazi imewekwa, tusipobadilika tutatupwa nje. Uovu wa Israeli umekwisha fikia Mungu, hivyo ameghadhabishwa, nasi maovu yetu yamemfikia, hivyo hukumu itatujia. Timazi imewekwa,